Leo kwenye E-News, pia katika E-News SHOTBACK niko na story ambayo ili hit kinoma, ilikuwa ni Mei 15, 2018 na kumfanya Alikiba azungumze kuhusu wasanii wa Bongo Flava kununua views, as in kununua au kuongeza namba ya watazamaji walioangalia video zao kwenye mtandao wa YouTube. Leo nayo hiyo story kwenye E-News SHOTBACK.
Do not do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what the hell? Hold up. What the hell? Don't do like that. I'm too smart, dada.
Yes, it's your boy Sami Sagara here kwa ajili ya E-News SHOTBACK. Leo kurudisha ilikuwa ni Mei 15, 2018. Alikiba alidai kuwa kuna wasanii wananunua views kwenye mtandao wa YouTube. Namzungumzia Hitmaker wa ngoma ya Seduce Me. Muda huo Alikiba alifunguka kwenye interview aliyofanyiwa kuhusiana na wasanii kununua views, as in namba ya watazamaji wengi zaidi katika video zao wanapoziweka kwenye mtandao wa YouTube. Alikiba alifanyiwa interview na kuzungumza maneno hayo baada ya video yake ya Mvumo wa Radi kupata tatizo katika mtandao wa YouTube ambapo idadi ya views ilisimama na baadaye kushuka. Kwenye mahojiano hayo Alikiba alisema, "Tunajua kabisa kuna hizi business za kuweka maroboti katika hizi YouTube. Watu wanajifanya wana views wengi na nini. Hivi vitu vipo, vipo, hivi vitu vipo sana tu bosi." Alimaliza hivyo Alikiba. Pia katika hatua nyingine Alikiba alisema kile kilichotokea katika ngoma yake ya Mvumo wa Radi hakijaathiri mziki wake wala biashara yake yoyote. Alikuwa ni Alikiba, ilikuwa ni Mei 15, 2018, alikuwa akizungumza kuhusu tuhuma za baadhi ya wasanii wa Bongo Flava kununua views katika video zao katika mtandao wa YouTube.
Nitakupa mapenzi mimi,